Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati mashabiki wa Yanga wakishangilia ushindi wao baada ya kuichapa CR Belouizdad kwa mabao 4-0, hali siyo nzuri kwa ofisa habari wake Ali Kamwe ambaye alianguka na kupoteza fahamu baada ya mchezo huo kumalizika. Kamwe amekumbana na hali hiyo Jumamosi Februari 24 wakati akishangilia ushindi huo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ambapo alianguka na kupoteza fahamu. Kamwe amechukuliwa na kutolewa nje ya vyumba hivyo kisha kupelekwa hospitali huku akiendelea kupatiwa matibabu akiwa ndani ya gari la wagonjwa. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi likimnukuu katibu wa madaktari wa tiba za wanamichezo nchini Dr. Juma Sufiani, amethibitisha tukio hilo huku akiomba apewe muda kwani yupo kwenye harakati za kumsaidia msemaji huyo wa klabu ya Yanga. Ni kweli Kamwe amepatwa na tatizo la kupoteza fahamu, tupeni muda tumsaidie kwa haraka ili arejee kwenye afya yake, alisema Sufiani ambaye ni daktari wa zamani wa klabu ya Yanga, mwisho wa kumnukuu. Na wakati hayo yakitokea, tayari uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umetoa taarifa yake rasmi kuhusiana na Ali Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram. Yanga katika ukurasa wake wa Instagram umeandika, afisa habari wetu Ali Kamwe alipata na changamoto dakika chache kabla ya mchezo wetu kuisha na kukimbizwa hospitali ya Aga Khan kupata matibabu. Hivi sasa anaendelea vizuri na yuko salama salimini. Mwisho wa kunukuu taarifa ya timu ya Yanga katika ukurasa wake wa Instagram. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye huja subscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.